Huyu mchizi hapa anaitwa Teli. Mshikaji anatokea kwenye familia moja ya kishua kinoma yani, na hata chuo anachosoma kinamilikiwa na baba yake mzazi, jambo ambalo linamfanya huyu mshikaji anakosa heshima kwa malekcha. Yaani walimu wanavyofundisha, yeye anapiga tu mastori huko nyuma na wenzake, lakini huyu mshikaji anatokea kufika kwenye penzi zito la madam, kwa maana ya lecture wa chuo. Oya, kinachotokea kitakushangaza yani. Basi picha yetu inaanza katika mazingira ya chuo. Wanafunzi wako na harakati zao moja na mbili tatu hivi, lakini dakika chache baadaye linatimba ndinga moja kali la kishua, alafu ndani anaibuka Teli. Mshikaji ana mbwembwe kinoma yani, lakini kama unavyojua mtu ukiwa unatoka kwenye familia ya kishua basi ukosi machaa. Basi baada ya mshikaji tu kuwa ameibuka kutoka kwenye gari, basi washikaji kibao anakuja kumshobokea machawa zake hawa nini nini, anawapa hayo washikaji nini, wanasalimiana kama kawaida. Baadaye anaanza kubonga, mshikaji anawatupia funguo, anawaambia kama unataka kuendesha gari basi endesheni. Basi washikaji ni furu sherehe tu hapa. Dakika chache baadaye ni kwenye kipindi darasani, mwalimu anafundisha mbele, mshikaji bado anapiga mikelele tu na washikaji zake huko nje, kitu ambacho kinamshtua sana mwalimu. Mwalimu ana mind sana, anamwambia nini, Teli, naomba ukae kimya, lakini mshikaji haelewi, anasema nikae kimya, hebu msikilizeni yule. Bado anaendelea kupiga tu story na washikaji zake hapa. Mwalimu anaongea kwa hasira, baadaye akabidi atoke kule aende asogee mpaka kule nyuma. Anafika pale anamwambia mbona unaongea hivyo, lakini mshikaji anampotezea tu, yani anajibizana na mwalimu kama mtoto mwenzake yani. Yani huyu mshikaji hana nidhamu hata kidogo kwa mwalimu. Anamwambia mwalimu, kama ukiendelea kuongea nitawaambia wanafunzi kwa namna gani ambavyo mimi nilikulipa wewe ili nifaulu katika mtihani wangu wa semester iliyopita. Sasa kama hautaki naomba ufunge mdomo wako, jambo ambalo linamfanya mwalimu anajionea aibu yeye mwenyewe yani. Yani kuongea anaongea Teli, aibu anaona mwalimu. Yani ni furu aibu yani, wanafunzi wote ni furu kustaajabu tu, aibu anaona mwalimu hapa. Baadaye jamaa anaendelea kujigamba hapa, anamwambia mwalimu, kama vipi, kusanya virago zako na uondoke hapa. Basi mwalimu anaona aibu. Baada ya dakika chache mwalimu anawaambia wanafunzi kwamba darasa limeahirishwa. Wanafunzi ni furu shangwe tu, ni kushangilia tu. Oya, Teli, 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 yani wote wanamwimbia tu mshikaji wakimsifia. Basi mshikaji huko analewa misifa tu, ni furu shangwe tu, na yeye anajisifia sifia hapa nini, analeta swags na nini. Basi ni kama hivyo ndo maisha yake mshikaji. Basi tuachane na tukio hilo. Siku inayofuata linaonekana ndinga moja kali la kishua linapaki hapa, alafu ndani ya ndinga unaonekana kuna washikaji wamekaa hapa, alafu pembezoni pale wanaonekana hawa yani ni kama kapo hivi, yani ikisema kapo yani mtu na mpenzi wake. Basi wanapiga story, si unajua wapenzi story hazikauki tena. Basi kwenye gari pia hawa ambao wapo kwenye gari wanaonekana kama wanawachungulia hivi ambao wanapiga story pale, yani wale wapenzi pale, story zao zinaendelea. Si unajua wapenzi story hazikauki, story nyingi, wanacheka story kibao yani. Lakini baadaye gari linajivuta kwa nyuma linapaki, alafu ndani ya gari anachomoka huyo mshikaji. Oya, kumbe ni Teli. Teli anachomoka kutoka kwenye gari na hayuko peke yake. Upande wa pili anachomoka rafiki yake ambaye ni mbabe mbabe kidogo. Huyo rafiki yake anaenda moja kwa moja, anaenda kumvuta yule mwanaume, ni kama anaenda kumtoa pale. Alafu Teli anaenda moja kwa moja kwa yule bidada pale. Oya yani hawa licha kwamba wana pesa lakini ni wachokozi pia. Mshikaji ni kulalamika tu, mniachie demu wangu, lakini hawaelewi yani. Basi Teli anaenda moja kwa moja kwa bidada, wanasalimiana na nini, anamwambia sisi tunataka tukubadilishie maisha, lakini ukubali utembee na rafiki yangu, yani uwe kwenye mahusiano na rafiki yangu. Najua yule jamaa anakupenda lakini hana hela, hawezi akakupa chochote kile. Sisi tutakutoa out na tutakupa kila kitu. Jamaa kuona hivi naye anabidi aondoke kwa hasira, najua hapa nishapoteza, washaingilia hao madoni tena, siwezi kumpata huyu bidada. Na baada ya muda basi yule mshikaji ambaye anatafutiwa demu hapa naye anatimba. Teli anamwambia mshikaji kwamba ampatie simu ili ampatie bidada aandike namba ya simu hapa. Oya, unaambiwa pesa ni sabuni ya roho. Bidada hata kukataa, licha kwamba alikuwa na mshikaji wake pale, basi anachukua simu na anaandika namba ya simu hapa. Oya, kirahisi rahisi tu basi wanakuwa wamejing'olea demu. Jamaa wanaondoka hapo wanajisifia misifa kibao, Teli na rafiki yake. Oya, tumempata demu kirahisi kama hivi, na mshikaji wetu hatakuwa single tena, basi sasa hivi atakuwa na demu wake.
Na ilivyofika time fulani hivi, yani mida mida, wakabidi waingie klasi. Wakiwa klasi kama kawaida, wanafunzi ni fulu kujiachia, yani ni fulu kupiga kelele hapa, lecture yuko darasani. Muda huo Terry yuko na mshikaji wake wanaendelea kupiga mastori tu. Mara ghafla lecture anaingia darasani. Basi wanafunzi ni fulu kukimbia kukaa kwenye madawati yao yani. Kwa watu ambao wana experience na kusoma na kukaa darasani wanaelewa hivi. Oya, anaingia madam mmoja ni mrembo kinoma yani. Anaingia hapo darasani. Anamwangalia Terry muda huo yeye bado amesimama darasa nzima. Anamwambia Terry, wewe kijana, naomba ukae chini tafadhali. La sivyo labda wewe ndio utakayetufundisha leo. Basi Terry baada ya kuona teacher kamkazia, yani madam kamkazia hapa anataka akae, basi ikabidi amuelewe. Terry anakaa zake chini, anakuturia. Madam anamwambia basi asante kwa kuwa umenielewa. Kisha madam anapita zake mpaka ubaoni. Anaanza kujitambulisha. Anasema bana, mimi naitwa Madam Catherine na nitakuwa na nyinyi katika somo la saikolojia hapa kwa sababu nimechukua nafasi ya mwalimu mmoja ambaye anaitwa Mr. Yusuf. Nafikiri mnamfahamu pia. Watu wote ndio tunamfahamu huyu madam. Basi madam anasema basi ni vizuri kwa kuwa mnamfahamu na mimi nitachukua nafasi yake. Nafikiri mtanipa company. So unaona walimu wageni huwa wanajitambulisha kama hivyo. Lakini mshikaji wetu akuishia hapa, akamdakia madam, akamwambia madam, ni vizuri nimekufahamu, lakini nimekuwa nikiona baadhi ya video huko mtandaoni za walimu, na kwenye hizo video baadhi ya walimu wanakuwa hawavai nguo za ndani, yani akimaanisha chupi, kwamba walimu hawavai nguo za ndani wanapita kwenye korido za madarasa. Yani huyu mshikaji ni kama anamnafikia hivi madam, basi wanafunzi wote ni fulu kucheka yani. Ah, huyu Terry vipi? Yani malengo ya Terry ni kumwaibisha madam, lakini madam yeye hata hana shida yani, anaongea kwa upole, anasema unaitwa Terry, anasema oh, mwangalie amenijua, amenijua, amemjua kijana. Basi anashikana mikono na washikaji zake, ni fulu kucheka, yani darasa ni kama lake yani mshikaji. Basi anasema ndio nakufahamu, si unaitwa Terry? Akasema oh, nafikiri umesikia pia kuhusu habari zangu kwamba mimi mjegeje wangu unapelekea moto kinoma, yani unaona, yani napeleka moto kinoma, niko vizuri. Oya, darasa nzima linacheka. Anasema ndio, nimesikia habari nzuri kuhusu wewe, lakini nimekusikia ni uko vizuri katika kufeli. Yaani wewe ni mtu wa kufeli tu, haujawahi kufaulu kwenye kitu chochote. Basi mshikaji anakunja sura hapa baada ya kumwona madam anaongea hivi. Oya, huyu teacher ana akili kinoma yani. Yaani huyu madam ni anajua kucheza na saikolojia ya mtu ile mbaya yani. Basi na akasema somo letu la leo ni failure, yani kufeli. Akasema kwa nini watu wanafeli? Watu wanafeli ni kwa sababu hawajitambui vizuri, lakini pia wana confidence ndogo sana, yani uwezo mdogo sana wa kujiamini, lakini pia uwezo wao wa kufikiri ni mdogo pia, na hata nidhamu yao inakuwa ni ndogo. Na kwa kuwa leo hatuna mtu wa kumwekea mfano hapa, basi mfano wetu atakuwa ni Terry. Huyu Terry ndo mfano mzuri sana kwa ajili ya somo letu. Basi watu wote ni kucheka tu, kila mtu anastaajabu, huyu jamaa ni vipi? Terry ni kukunja sura tu. Kwa nini madamu amwekee mfano siku ya leo? Na kwa nini madamu anamfanyia hivyo? Oya, huyu madamu ni ana akili kinoma yani. Anajua kucheza na saikolojia ya watu na anajua kukokela kwa kutumia maneno ya mafumbo pia. Basi anaendelea kumchoma mshikaji. Mshikaji kuona somo linaendelea na yeye ndio anayejadiliwa siku hiyo, inabidi anyanyuke na washikaji zake, wanatoka darasani wakiwa na hasira kinoma yani. Na hata baada ya huyu mshikaji kuwa ametoka darasani, madam bado akawa anaendelea kukazia yani. Anasema kwamba huyu ndio mfano mzuri wa somo letu la leo. Basi wanafunzi ni furu kucheka tu. Basi tuachane na hapo. Terry anarudi nyumbani anabwata kinoma yani. Yule mwanamke kwa nini anitolee mimi mfano kama mtu aliyefeli darasani? Anijui mimi ni Terry Tiger. Mimi ni Terry Tiger, watu wananiogopa yani. Basi upande wa pili pia bidada yuko na rafiki yake huyo anamuita Jenny, ni mwalimu pia wa pale. Anamwambia Jenny kwamba yule mtu anakuwa vile labda kwa sababu kuna kitu ambacho kinamsumbua, lakini kwa sababu mimi ni mtu wa saikolojia na hisi naweza nikamsaidia. Lakini huyu Jane anamshauri kwamba achana naye kwa sababu yule ni mtu hatari sana na ni jangili pia. Lakini madam anasema hapana, lazima nimsaidie. Siku inayofuata maeneo ya chuo, mshikaji yuko zake amepoa kwenye ndinga yake hapa, amepoa anakula pipi huku anachati kwenye simu. Lakini pia upande wa pili anaonekana madam akishuka kwenye ngazi akitoka class akitoka nje. Basi anasalimiana na wanafunzi kama hivi, baadaye anatoka zake mpaka nje. Ila anafika nje anamkuta mshikaji amepaki gari lake karibu na yeye pale. Basi yeye ajali iko zake busy, anataka apite zake aende. Mara mshikaji anamuita madam, madam. Alafu baadaye anashuka kwenye gari anamfuata, anakuja kumzuia njia. Anamwambia kwamba vipi, Mbona una aibu? Mwalimu mzima unaendesha gari la kizamani kama hili. Gari hili la mwaka 1965. Yaani hili gari walikuwa wanaendesha kina Nyerere. Sasa nakushangaa wewe unamiliki hili gari mwaka 2026 wewe. Labda angalau ungekuwa unatembea na mtu kama mimi, ningekununulia gari linaloendana na watu wa 2026. Hili gari kwetu wanaendesha walinzi yani. Sasa cha ajabu mwalimu mzima unaendesha wewe. Basi madam hata hajakasirika. Ni mwendo wa kupiga tabasamu tu hapa. Huko anamchora mshikaji. Anamwambia Terry, natamani sana ningekuwa naongea na wewe sasa hivi, lakini kuna kitu ni kama kinanikwamisha hivi. Mshikaji anasema vipi, unaniogopa au? Basi madam anacheka, ni kama anamdharau hivi. Yaani mimi nikuogope wewe? Mimi hata sikuogopi wewe. Naanzaje kumuogopa mtoto mdogo kama wewe? Yaani wewe ni kitoto kidogo ambacho kimeegamia kwenye mwili wa mtu mzima. Sasa mimi naanzaje kwanza kukuogopa wewe? Yaani wewe anakuona kama kitoto tu. Lakini nafikiria kwamba mimi mtu mwenye akili timamu kuwa naongea na mtu mtoto mdogo kama wewe ambaye hata ubongo wako haujakuwa bado, yani una akili za kitoto, ni kama najipotezea muda. Sasa nilikuwa natamani kuongea na wewe lakini siwezi. Lakini mshikaji basi anakuja juu, anamwambia hivi, unamjua babangu? Babangu ndio mmiliki wa hiyo shule hapa, na ile kuchezesha tu kidole chake unaweza ukajikuta wewe unakosa kazi yako hapa, na kufukuza kazi hata leo. Sasa unaniletea mimi ujeuri hapa, mimi naweza nikakusababisha wewe ukafukuzwa kazi hata leo hapa. Basi madam kwa jeuri anamwambia sikia, basi kama babako ana pesa kiasi hicho, basi akutafutia wakufunzi wa kutosha ili waanze kukufundisha na wewe uwe na akili za kiutu uzima sasa, kwa sababu bado una akili za kitoto. Alafu nipishe njia, nataka niingie kwenye gari langu. Basi jamaa anampisha, madam anaingia, lakini jamaa akili yake ishavurugwa hapo kwa sababu maneno ya madam yamemkata kinoma yani. Madam anaingia kwenye gari, anashusha kioo na kumwambia, oya wewe jamaa, hebu endelea kunyonya pipi hapa kama mtoto. Kisha huyo anaondoka zake. Yani huyu jamaa amemkata maini kinoma yani. Jamaa yetu baada ya kuwa amerudi magetoni, ametulia zake, kichwa kinarudi tu, yani yuko fulu na mawazo hapa. Anakumbuka maneno ya madam, anakumbuka muda ule anamwambia kwamba yeye ni mtu wa kufeli, lakini ukiachana na hapo bado anakumbuka muda ule alivyomwambia kwamba yeye ni mtoto mdogo tu, kwa hiyo kuongea na yeye ni kama anajipotezea muda. Anakumbuka vitu vingi kuhusu yule madam, hivyo ana mind kinoma, anasema mbona watu wote wananiheshimu, kwa nini yule mtoto mdogo aniheshimu mimi? Basi ndio hivyo, siku iliyofuata madam amekuja kumshitaki Terry kwa makamu mkuu wa shule kwa vile ambavyo Terry amekuwa akimnyanyasa. Terry anavyoingia tu ndani anamwona madam anaanza kumcheka akimwambia, yani umenishindwa, umeamua kuja kuleta kesi hapa. Basi muda huo makamu mkuu wa shule anamchora tu, anamwangalia tu, anamwambia Terry, ukiendelea na hii tabia tutakufukuza chuo, na hatutakufukuza tu, tutakufukuza moja kwa moja, na hakuna chuo chochote ambacho kitakuja kikupokea tena wewe. Lakini Terry anamkatisha, anamwambia hapana, baba yangu hawezi akaruhusu ili. Anasema baba yako analijua hilo, na ukiendelea na huo ujinga wako basi hutopata nafasi ya kuendelea kusoma tena chuo hapa. Oa, Terry ni kama amemkata hivi. Baadaye makamu mkuu wa shule anamtaka Terry amuombe msamaha madam. Terry mwanzo anakataa kabisa yani, lakini baadaye anabidi akubali, anamwambia sorry. Lakini makamu anamwambia unamwomba nani msamaha? Muombe madam hapa. Jamaa anagoma, anasema hapana, siwezi nikamwomba msamaha madam, siwezi, siwezi kabisa. Lakini baada ya kuwa amemng'ang'aniza akasema sawa, samani madam. Madam anamwambia samani ya nini? Anamwambia samani kwa vile ambavyo nimekukosea Dr. Catherine, kwa vile nimekukosea na kukunyanyasa mimi. Madam Catherine baada ya kumwona amemuweza mshikaji, basi ni kutabasamu tu hapa. Baadaye jamaa ile anarudi tu nyumbani, anamkuta mzee wake anasoma magazeti hapa, anamwambia baba, makamu mkuu wa chuo amenidhalilisha mimi pamoja na yule mwanamke. Kwa hiyo naomba nenda ukawafukuze kazi wale wote wale. Kwa nini unamnyanyasa mtoto wako? Lakini mzee bado yuko zake tu anasoma gazeti, wala hamsikilizi wala nini. Anarudia, baba, baba, wananinyanyasa kule chuoni, nenda kawafukuze kazi wote. Anarudia tena, lakini mzee hata hamuelewi. Anaendelea kuita baba, baba, wananinyanyasa. Lakini mzee haelewi, bado anaendelea kusoma tu, kisha ananyanyuka na anaondoka zake. Oya, Anabaki hapa elewi hivi kimetokea nini, mbona mzee naye nisikilizi, ni kama mzee amegomea fulani hivi kumuona mtoto wake kama msumbufu yani. Jamaa baada ya kukaa hapa ana mawazo kinoma yani, kwa nini ananifanyia hivi mzee naye ananipunguza. Basi siku iliyofuata wakiwa chuo, madam anatoka klasi anakuta gari lake lishatobolewa hapa, yani limetolewa upepo. Basi madam ni fulu kulia tu, nani aliyetoa? Ni Teli ndio aliyemfanyia huo mchezo. Basi madam akabidi achukue aanze kufungua gari na kulitengeneza yeye mwenyewe. Mara ghafla mshikaji akaja hapa na kuanza kumtambia madam, akimwambia kwamba ni bora utembee na mimi, yani ukitembea na mimi nitakusaidia kila kitu na nitakununulia gari nzuri, wachana ile gari la kizamani. Lakini madam anageuka na kuanza kumkejeli mshikaji, anamwambia kwamba ulipofikia ushafikisha kama miaka 30 hivi, na vijana wenye umri kama wako sasa hivi wako maofisini na wanafanya kazi zao huko, lakini cha ajabu wewe hapo uko zako tu hapo unategemea familia, umekuwa mtoto wa baba, na ninakwambia unaweza ukafikisha mpaka miaka 40 ukawa hivyo, yani ukawa mzigo wa familia. E bwana, hili swala lilimkata sana Teli. Teli alivyorudi nyumbani akawa mtu mwenye mawazo kinoma, yani akikumbuka tu yule bidada amemfanyia nini vile, basi akapanga mpango wake. Inayofuata madam anakuja shule, oya, anakuta picha za AI zimewekwa hapa, akiwa amekaa kwenye mkao wa kimapenzi, ni kama connection fulani hivi akiwa na Teli kama wako chumbani hivi wanakisi. Oya, wanafunzi ni kupiga kelele tu hapa kushangilia, ni kama wanamzomea madam, kitu ambacho kimemuuma sana madam. Hivyo akawa ameenda moja kwa moja akaanza kuchomoa zile picha, huku wanafunzi wanamfuata na kumpigizia kelele, wengine wakimpiga picha, wakimrekodi, wakimposti huko TikTok, kwa mitandao ya kijamii. Na hisi unaelewa wanachuo walivyo yani. Basi madam akawa amezushiwa hizo kashfa. Nani aliyofanya huo mchezo? Ni Teli ndio kamchezea. Basi madam ni kutoatoa tu hizo picha akiwa na hasira. Na wanafunzi wa chuo hicho walivyo na chokochoko sasa, wakawa wanamfuata madam mpaka anaenda kutupa zile picha kwenye dustbin. Basi wanaendelea kumrekodi tu na kuposti hizo picha kwenye mitandao ya kijamii. Basi baadaye kesi ikawa imefika mpaka huku kwa makamu mkuu wa shule hapa. Basi makamu mkuu wa chuo akawa anamwambia mshikaji kwamba amekosea sana, hivyo inabidi approve kwa jamii kwamba zile picha zilikuwa ni za AI. Jamaa anakubali, lakini pia anamwambia atakuwa suspended kwa wiki 2 hivi, yani atafukuzwa chuo kwa wiki 2, kisha hiyo kesi itapelekwa kwa baba yake. Madam anashangaa sana, hivi imekuwaje kesi nzito kama hii afu anaichukulia kawaida kama hivyo? Basi madam hapa akawa anaendelea tu kumlalamikia makamu mkuu wa shule hapa, akimwambia kwamba ni maajabu sana, kwa sababu hii ni kesi nzito sana, kwa nini wameichukulia kawaida kama hivyo, na picha zingine tayari wanafunzi washaziposti huko kwenye internet, inakuwaje? Kwa nini wameisamea hivi? Lakini Mr hapa akawa anamwambia kwamba picha ambazo zipo kwenye internet zitafutwa na wataalamu wa teknolojia, yani ma IT wa chuo watazifuta na kufuta kila kitu na kupoteza ushahidi. Lakini madam akawa anasema hii ni unfair, lakini mzee akawa anaomba msamaha na kumwambia msamehe, lakini hiyo kesi tayari ashapeleka kwa baba yake. Basi madam anarudi nyumbani ni full mawazo tu, akikumbuka tu yule jamaa ambavyo anamfanyia vituko pale chuo. Yani madam akiwa chuo anakosa amani kabisa, yani kisa mshikaji nani? Mshikaji Teli. Siku iliyofuata Teli alikuwa anatembezewa kichapo hapa na wanajeshi wa chuo. Madam alikuwa anapita pita huko kwenye korido huko juu ya gorofa huko, ile anaangalia chini anakuta jamaa anapigwa kipigo hapa. Basi akawa ameshtuka kinoma na akawa ameshuka hapo chini kwa haraka kabisa. Alipofika hapa akawa anakuja kuwazuia wanajeshi akiwaambia, mwacheni, mwacheni, msameheni, mbona mnampiga? Mtakuja kumuua huyo. Kwa nini mnamfanyia hivi? Babake na Teli anakuja anasema, hapana, nimewaleta wanajeshi wampige huyo, amfundishe adabu. Yaani Madam Catherine ni ana roho ya ajabu wasee. Yaani anavyoumia ni kama alikuwa afanyiwi mabaya na huyu mshikaji hapa. Basi anamtetea na kumnyanyua haraka haraka. Anawaita watu anawaambia basi mje mchukue rafiki yenu. Wanakuja wanamnyanyua mshikaji na anawaambia wampeleke hospitali. Kisha madam anaenda kumlazimisha babake na Teli akimwambia kwamba anatakiwa ampeleke mwanae hospitali haraka sana. Basi babake akawa amekubali, akamwambia madam aongoze. Madam akawa ameongoza njia mpaka hospitali. Basi wanafunzi waliobaki hapa ni fulu kupiga kelele tu wakishangilia hichi kilichotokea hapa kwa vile ambavyo Teli ametembezewa kichapo. Basi baadaye madam ile anarudi nyumbani anakutana na rafiki yake. Rafiki yake anamuuliza kwamba labda kama amepata hisia za mapenzi na mshikaji pale. Lakini madam anajitahidi kujitetea hapa akisema kwamba yeye hana hisia zozote na mshikaji, lakini vile amefanya ubinadamu tu. Lakini rafiki yake anashangazwa sana yani. Basi siku iliyofuata Teli anatimba kiskuli, yani yuko na washikaji zake, lakini macho anaangalia pembeni pembeni tu. Anamwona madam anamkimbilia, wanasalimiana na nini. Madam jamaa anakuja anamshukuru madam, anamwambia nashukuru kwa vile ambavyo umenisaidia juzi, hivyo nimekuletea zawadi kama hii, naomba uipokee. Madam mwanzoni anaikataa hii zawadi, anasema hapana, usijali, lakini mshikaji anaendelea kusisitiza hapa akimwambia naomba tafadhali usinielewe vibaya, ni vile nimekuja kukushukuru tu. Baadaye madam anabidi aipokee. Baadaye mshikaji anamwambia Vipi, naweza nikakupokea daftari? Madam anasema sawa, hakuna shida. Jamaa anampokea, anamwambia basi ngoja mimi nikupelekee kwenye gari lako. Anasema hapana, gari langu limeharibika, hivyo liko kwenye matengenezo. Jamaa akamwambia basi sawa, haina shida, mimi nitakuendesha kwa gari langu. Madam anakataa pia, anamwambia hapana, kwa nini unanifanyia wema huu wote? Anasema hapana, kumbuka kwamba wewe ndio umenisaidia mimi, hivyo wanapaswa kurudisha fadhila hapa. Basi madam akabidi akubali. Basi mshikaji baadaye akambeba kwenye ndinga yake akampeleka madam mpaka mtaani kwake yani. Oya, yani Terry ni amebadilika kinoma yani, ni anajali sana yani. Hata kumfungua mkanda madam anamfungulia. Madam anataka kuondoka, anamwambia samahani, usiondoke kwanza, kuna kitu naomba nikuombe hapa. Kwa huku upande wa pili yule Jeni anachungulia hapa dirishani, anaona hapo kwenye gari. Basi ndani ya gari mshikaji anamwambia madam kwamba naomba kama hutojali, licha kwamba umepokea zawadi yangu nafurahi, lakini kama hutojali naomba tutoke out. Lakini madam anamwambia hapana, siwezi. Anamwambia hapana, sio kwa ubaya, sio kwa sababu ya mapenzi, hapana, ni ya kirafiki tu, tunaweza tukatoka dina, yani chakula cha jioni. Madam anamwambia basi sawa, lakini kwa sharti. Jamaa anasema sawa, niko tayari kupokea sharti. Anamwambia unabidi ufaulu mitihani yako. Yaani mchizi akifaulu mitihani yake ya semesta hii basi wanatoka dina. Oya, mchizi alifurahi kinoma yani. Kwa furaha iliyopitiliza akajikuta paka anataka kumkumbatia madam yani. Basi madam anaondoka hapo na tabasamu, anatoka kwenye gari anamchapa tabasamu. Jamaa akiwa ndani ya gari ni kuchekacheka tu. Madam ile anarudi tu ndani, Jeni anamfuata akimwambia bwana, nimekuona pale na mshikaji nini amekuleta mpaka hapo magetoni hapa. Madam anamkatalia, anasema hapana, Justin amenisindikiza tu, hatuna lolote lile. Lakini Jeni anaendelea kumkejeli akimwambia kwamba Catherine, nakuona, hebu jiangalie, mimi nakutazama pia, jiangalie, nakuona kama mshikaji hivi anakuja anakuchukua hivi karibuni. Upande wa pili jamaa amerudi nyumbani yani, akiwa ndani bado anamkumbuka madam tu, anakumbuka maneno yake, anakumbuka kila kitu, anakumbuka vile alivyomwambia kwamba akifaulu mitihani ya semesta hii basi watatoka kwa ajili ya chakula cha jioni. Oya jamani, furu furaha tu, anamkumbuka madam tu, ni kama vile mshikaji ameshazama kwenye penzi zito la madam hivi. Basi siku ya pili mshikaji amekuja chuo, ni bado anatupatupa macho pembeni tu, akaangalia madam anatokea muda gani. Ile anaangalia angalia chini, anamwona madam anapita. Oya, akawacha washikaji zake, akakimbia moja kwa moja ni mpaka kwa madam, anamsalimia. Na mshikaji anamuomba madam kwamba kama atapata muda au anamfundisha baadhi ya vikozi ili na yeye awe anafaulu faulu, yani awe anamsaidia saidia kumfundisha kwa masomo ya ziada, yani kama tuition hivi, ili na yeye apige pige nini afaulu, ili apate nafasi ya kutoka dina na madam. Oya, madam anamwambia kwamba kwa yeye anahitaji kama milioni 30 hivi. Jamaa anashtuka kinoma kwa sababu ni pesa mingi sana. Anamuuliza milioni 30, madam anamwambia hapana, nilikuwa nakutania. Oya, madam anamchapa na tabasamu, jamani kufurahi tu. Oya, madam umeanza kunitania? Anasema ndio, nilikuwa nakutania. Basi wanapiga story hapo, anacheka na nini, lakini jamaa anasema bwana, mimi niko serious kwenye hili swala langu hapa. Sasa tunafanyeje? Madam anamwambia kwamba anabidi atafute sehemu. Upande wa pili washikaji wanachungulia, wanachekacheka tu. Akasema basi mshikaji wetu ashapata demu. Madam anamwambia kwamba anabidi atafute sehemu kwa ajili ya kusomea. Basi mshikaji anamwambia kama ni sehemu basi itakuwa poa sana kama tutakuwa tunatoka. Vipi kuhusu kujifunzia ofisini kwako? Oya, madam anamwambia hapana, haiwezekani, unajua watu watakuwa wanatufuatilia fuatilia, pia haitaleta picha nzuri. So unajua wanaweza wakahisi sisi ni wapenzi pia. Basi mshikaji anamwambia basi haina shida, kama vipi unaweza ukaja mpaka magetoni kwangu. Anamwambia hapana, getoni kwako siwezi nikatokea mimi, sio vizuri pia, nahisi kwamba hata tukiwa tunamaliza masomo unaweza ukataka vitu vingine, siwezi nikatokea huko pia. Basi mshikaji kuona madam amekataa tena kuja magetoni kwake, anamwambia madam kwamba kama vipi yeye anaweza akawa anakuja kutokea hata maeneo yake, yani aende nyumbani kwa madam. Madam anakataa pia, anasema hapana, sio sehemu nzuri pia kwa wao kujifunza, kwa sababu haitoleta picha nzuri pia. Basi mshikaji anamwambia kama vipi, njia rahisi kabisa, unaweza ukanipa namba za simu zako hapa, ukinipatia namba zako za simu tunaweza tukawa tunawasiliana, na I promise kwamba itakuwa kwa ajili ya masomo tu, sio kwa sababu ya mambo mengine. Madam anamkata na jicho alafu anatabasamu. Oya, hawa ameshaanza kupendana. Madam anatoa namba za simu, anaanza kuandika hapa, anampatia mshikaji namba za simu na anamwambia hizi namba za simu nakupa kwa ajili ya masomo tu, sio vitu vingine. Anasema ndio, kwa ajili ya masomo, sio vitu vingine. Wanachekacheka tu marafiki zake, wanasema oya, mshikaji wetu ashapata namba za simu kule. Oya, mshikaji ashangoa namba za simu za madam hapa. Nikwambie tu kwamba hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza hili picha hapa, na hili picha linaitwa Lesson Love. Ulikuwa na mimi ITT nambari 20, niita Nyasa Finest. Na hapa ni Voca Simulizi. Nikukumbusha kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe, una like hii video, kisha unaacha maoni yako hapo kwenye comment. Alafu sema next.
Na tutaleta episode ya pili hapa kesho kutwa tu soon. Bye bye.